Mpaka Umar bin Khattab kafikia kumuuliza ya Abu Bakar, kaifa tuqatilu unasan yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Alimuuliza, ewe Abubakar, kivipi utawapiga vita watu ambao wanashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kivipi utawapiga vita watu ambaye wanashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Abubakar aliapa akasema, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wazaka au baina salati wazaka, wallahi na hapa nitampiga vita kila yule ambaye atakayetofautisha, atakayetenganisha baina ya swala na zaka, hali ya kuwa swala na zaka ndani ya Qur'an ni vitu ambavyo viwili vimeambatanishwa. Sasa kuna baadhi ya watu walikataa kutoa zaka kabisa na wakasema hilo ni jambo ambalo tulikuwa tukimpa Muhammad, na kwa kuwa sasa hivi ameshaondoka duniani, kwa hivyo kuanzia leo hatutotoa tena itawa kama hiyo. Walikuwa wakiita itawa, yani kama vile kodi fulani. Sasa Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an aliapa na akasema, nitawapiga vita wote wale ambao wanatenganisha baina ya swala na zaka. Na kweli baada ya hapo ilidhihirika ushujaa wa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala an. Na ndio maana sahaba mtukufu Abi Huraira au Aba Huraira radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akiapa akisema, laula anna Aba Bakrin ustukhlifa ma ubida Allah, laiti kama Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu hakupewa ukhalifa na utawala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hangeabudiwa. Angalia jinsi ambavyo ilikuwa hali ngumu kiasi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka leo hii Uislamu kutufikia sisi na sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni baada ya Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kuchukua utawala na kuchukua uongozi. Ndio maana Abi Huraira anasema, laiti kama Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an hangepewa utawala, hangefanywa kuwa ni khalifa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hangeabudiwa katika ardhi hii. Hasa leo hii utakuta mtu ambaye sifa zake ni kama hizo, sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na Uislamu sisi kutufikia ni baada ya kwamba yule sahaba ambaye tunamzungumzia Abi Bakar Siddiq aliposhika utawala na alipofanywa khalifa, ndio Uislamu huu ukatufikia sisi. Hasa la kustajabisha, utakuta baadhi ya watu leo hii wanakuwa ni wenye kumkufurisha na kusema ya kwamba alikuwa ni kafiri. Baadhi ya watu wanakuwa ni wenye kumtukana na kumtusi na kumvunjia heshima, hali ya kuwa sahaba kama huyo ndio ilikuwa sababu ya watu kama hawa wanaomkufurisha sasa hivi kuutambua Uislamu. Hasa nani kati ya wawili hawa ambao wanastahiki zaidi kuwa ni kafiri? Yule ambaye anayekufurisha, yule anayekufurisha? Bila shaka utakuta yule anayemkufurisha sahaba kama yule ndo anastahiki hiyo sifa kabisa ya ukafiri kulikoni yule sahaba ambaye anayekufurishwa. Maanake sahaba kama huyo ndo ilikuwa ni sababu ya sisi Uislamu kutufikia, ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuabudiwa duniani leo hii. Ndio maana baadhi ya wanavyuoni wanasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliunusuru Uislamu zama za ridda kwa kupitia Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an, na vile vile pia aliunusuru Uislamu zama za mihna kupitia mwanachuoni mtukufu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Yani pindi ambapo watu walikuwa ni wenye kurtadi na kuachana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Abi Bakar Siddiq alisimama kidete kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kupitia yeye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni yenye kunusurika. Na ndio maana Abi Huraira alikuwa akisema maneno kama hayo, laula anna Aba Bakr nusukhlifa ma ubida Allah, laiti kama Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala hakupewa utume, hakupewa ukhalifa, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala hangeabudiwa katika ardhi hii. Na vile vile pia Waki' ibn Jarrah alikuwa akisema, laula Aba Bakrin dhahaba alislam, laiti kama si Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kuwepo, bila shaka Uislamu ungekuwa ni wenye kuondoka. Angalia, haya ni maneno mazito. Kwa sababu gani wanasema maneno kama haya? Manake wanajua sifa na fadhila za sahaba mtukufu kama huyu. Manake alikuwa ni sehemu kubwa sana Uislamu kutufikia sisi ambaye leo hii tunajiita ni Waislamu, leo hii tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo ni kwa sababu ya sahaba kama huyu ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Na ndio maana kama tulivyotangulia kusema hapo mwanzo, baadhi ya wanavyuoni au wema waliotangulia walikuwa wakiwafundisha watoto wao kuwapenda masahaba kama hawa Abi Bakar na Umar, kama vile wanawafundisha sura miongoni mwa sura za Qur'an tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratul Maida, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Al-Imam Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam Mufti al-Anam wa Hasanatul Ayyam anasema almuradu bihim alladhina qatalu ahla ridda, hawa ambao anayewazungumzia hawa na anawakusudia hapa Allah subhanahu wa ta'ala kusema Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, kama kuna miongoni mwenu ambaye watartadi, watarudi nyuma wakaachana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawaleta watu wengine ambao anawapenda na vile vile pia wanampenda. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema almurad wa aya kama hii, humu alladhina qatalu ahla ridda, ni wale ambao waliwapiga vita watu ambao walirtadi wakaachana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka tunajua wale ambao waliwapiga vita walortadi na kurudi nyuma kuachana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliopambana na watu kama hao ni kina nani? Ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Wa imamuhum, na imamu wao kiongozi wao akiwa ni Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an, alaunusuru Uislamu pindi pale ambapo watu wengi walitaka kuupoteza Uislamu, walipotaka kuachana Uislamu, lakini Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an alikuwa ni mwenye kusimama kidete na kuunusuru Uislamu na kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Sheikhul Islam anasema imamuhum Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ikhwani fillah, vile vile katika baadhi ya aya ambazo zinazoonyesha fadhila na sifa za sahaba kama huyu ambaye tunamzungumzia leo, ambaye si mwingine ni Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ni katika suratul Layl. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile amemwishiria katika sura kama hiyo akisema, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Allah akisema wasayujannabuha al-atqa, na moto mkali kama huu ambao umezungumzwa ndani ya aya kama hiyo katika aya za nyuma, miongoni mwa watu ambao watakaepushwa na moto kama huo ni watu ambaye walimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah akisema sayujannabuha al-atqa, ataepushwa na moto kama huo mtu ambaye alomwogopa, alomcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye alladhi yu'ti malahu yatazakka, mtu ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kuitakasa na kuisafisha nafsi yake. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, anapofanya hivyo hakuna labda fadhila na neema fulani anatafuta kwa watu, ndio labda anafanya hivyo, anatoa mali yake ili apate shukurani kwa watu, watu wamsifie, wamzungumzie hivi, au labda wamrudishie fadhila kama hizo siku za usoni. Manake Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu mali yake aliitumia sana kuwanusuru watu ambao walikuwa ni wanyonge, watu ambao walikuwa ni madhaifu wakidhalilishwa, alitumia mali yake kuwanusuru sana watu kama hao. Bila shaka tunajua historia ni jinsi gani alivyokuwa ni mwenye kumnunua na kumwacha huru Sayyidina Bilal ibn Abi Rabah, na vile vile alikuwa ni mwenye kusaidia masahaba kama hao ambao walikuwa ni wanyonge, ambao walikuwa hawana kabila labda ambalo wanaweza kutegemea na kurudi kwenye kabila lao kwa ajili ya kuwanusuru. Kwa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala an, masahaba ambao walikuwa hawana uwezo alikuwa akiwasaidia kupitia mali yake, kiasi ya kwamba siku moja baba yake akawa ni mwenye kumuuliza, ni kwa sababu gani wewe unatoa mali yako kwa watu kama hawa ambao ni watu wanyonge, ni watu madhaifu, ni watu ambao hawana mali? Unatoa mali yako unanunua watu kama hawa, kisha unawacha huru waliyakuwa kesho na kesho kutwa hawawezi kukunufaisha kwa lolote. Watu laiti wakaja kupiga vita hawezi kukusaidia, manake hawana nguvu, hawezi kusaidia kimali, kinguvu. Kwa sababu gani unapoteza mali yako kwa watu kama hawa ambao ni wanyonge? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Anafanya hayo kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutaka kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya hayo kwa ajili ya kutaka kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala sawfa yardha, bila shaka mtu kama huyo siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuridhia kwa vitendo vyake vizuri alivyokuwa akivifanya duniani, sifa zake nzuri na matendo yake mazuri aliyokuwa akiyafanya hapa duniani, kwa ajili ya kukutana, kwa ajili ya kutaka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama huyo bila shaka siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuridhia. Huyu ndio sahaba mtukufu Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye wengi katika watu unashangaa siku za leo, zama hizi, wanakuwa ni wenye kumkufurisha, wanakuwa ni wenye kumtukana. Baadhi ya watu bila shaka pia wanakuwa ni wenye kumvunjia heshima bila kutambua fadhila zake sahaba kama huyu, bila kutambua bila sahaba kama huyu Uislamu leo haungetufikia, bila Bila sahaba kama huyu leo hii si tungekuwa hatujiiti Waislamu. Bila shaka Uislamu umetufikia kwa kupitia sahaba mtukufu kama huyu ambaye ni Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Bila shaka kufikia hapa nitakuwa ni mwenye kuhitimisha maneno yangu, niseme jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.